Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mtazamaji wa ABUU JDAWI Online TV pamoja na Zainab Online TV, kazi yako kubwa ni kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili uendelee kupata habari zaidi. Leo nakusogezea story kutoka huko visiwani Zanzibar. Tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, huko visiwani Zanzibar imefanyika dua kwa ajili ya kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ili aendelee kufanya kazi yake vizuri zaidi. Hafla hii fupi ya dua iliyoandaliwa na The World Woman ambayo iliambatana na darasa pamoja na kufuturu. Pia katika dua hii walihudhuria wanawake mbalimbali kutoka katika visiwa hivyo vya Zanzibar, lakini mgeni rasmi alikuwa ni Mama Asha Suleiman Idi ambaye ndio mke wa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Seif Ali Idi. Baada ya hapo Mama Asha alipata nafasi ya kuzungumza na kutoa darasa kidogo, lakini pia kubwa zaidi ni kuweza kuwasihi kuendelea kumwombea dua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tupunguze fitna. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatupa magonjwa hayatambulikani, anatupa nakama zikija mvua, mvua hazitambulikani. Kumbe madhambi yetu, imani yetu katika moyo haipo. Waislamu tumejisahau, tunasali mpaka sijida zinaota nundu, lakini kwenye moyo wako hauko safi. Tupendane, tushirikiane. Na ikisha Bi Sabra, mimi napenda niseme kuhusu ujasiriamali. Mimi mamangu ninakuwa tangu mdogo nazaliwa, najua mamangu mimi anauza maandazi na togwa. Lakini mamangu mimi kanilea kwenye umaskini, sijamsikia hata siku moja kwenda kupiga hodi nyumbani kwa mtu akaomba. Kula tulikuwa tunakula mlo mmoja. Zamani familia nyingi mlo wao huu mmoja, lakini kimya ndani ya nyumba huijui shida yao. Leo wajasiriamali, ukitoka asubuhi ndani ya nyumba yako mpaka saa 6 za usiku, hujui mtoto karudi saa ngapi, humjui mtoto kafikwa na jambo gani, kafikwa na mtihani gani. Umerudi mtoto kishapanda kitandani kalala. Alfajiri mtoto anaamka, mama hupo. Sasa hata kama kafanywa kitendo kibaya, mzazi huwezi kujua. Naomba niwapongeze hasa mtoto wangu Sabra kwa kuamua kujitoa kwa kuwasaidia wanawake wenzake. Jambo kama hili linataka moyo, sio utajiri.
Kwa upande wake mkurugenzi wa shirika la The World Woman pia na yeye alikuwa na ya kwake ya kusema zaidi ni kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais na kumpongeza pia na kuwasihi Watanzania kwa ujumla tuendelee kumwombea dua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili aendelee kuwa na afya njema na kuendelea kupambana katika harakati za kuhakikisha taifa linakuwa ni taifa lenye maendeleo.
Jina langu ni Sabra Issa Machano, ni mkurugenzi mwanzilishi wa taasisi ya Real Women Foundation. Hili tulilianza mwaka jana, kwa hiyo sisi wanawake wa Kiislamu wa Zanzibar tulichukulia kwa vile ni rais mwanamke, kwa hiyo na sisi tuna wajibu wetu pia kumwombea dua, kwa sababu unasema Mungu anakufanyia kheri, mlipe kheri, huwezi kumlipa basi tunamwombea dua, na ndio dhana nzima tukaamua tumfanyie dua kutokana na kazi nzuri ambayo anafanya. Mimi nadhani mwaka mmoja wake uko vizuri na unajionyesha, uchumi umekuwa imara na fursa zimekuwa zimefunguka zaidi. Amekuwa ni unaweza ukasema kwamba kuna jitihada kubwa ambayo wanatumia kwa ajili ya kuzitangaza fursa za uwekezaji kwa Tanzania. Kwa hiyo ile inasaidia kuleta fedha nyingi ambayo itaingia katika mzunguko na itazidi tusio kutekeleza kwa ajili ya miradi ya serikali, lakini hata miradi ya watu binafsi.
Hii ni ABUU JDAWI Online TV pamoja na Zainab Online TV. Mimi ni Hudi Hudi. Nikusihi usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili tuweze kwenda sambamba zaidi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.